Mtazamaji wa Makini TV, nipo na shabiki wa Yanga. Kama ulifuatilia matangazo yetu kipindi kilichopita, kipindi cha Ngao ya Jamii fainali, aliuzungumza mpira kwa mapana zaidi kuonyesha kwamba mpira wetu umekuwa. Shabiki anazungumza mpira kwa ufundi na ustadi mkubwa. Karibu sana kaka, leo tumekutana kwa mara nyingine.
Kweli tunamshukuru Mungu pia tumekutana.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Mkumbushe mtazamaji kwa jina.
Kwa jina naitwa Babu, ni football analysis, watu wengi wananiita hivyo.
Football analysis. Tumekutana naye, mchezo umetamatika, mchezo wa awali kati ya Vital'O dhidi ya Young Africans. Young Africans kashinda bao 4-0. Kwanza tunataka uzungumzie mchezo wenyewe. Mchezo ulikuwa namna gani?
Ulikuwa umegawanyika katika vipengele vitatu, kipindi cha kwanza na vipengele viwili kipindi cha pili. Cha kwanza uligawanyika, mchezo ulikuwa na watafu sana, kama ulikuwa unaona wale jamaa walikuwa wanafika sana miguuni, Vital'O walikuwa wanafika sana miguuni. Walikuwa na wakiingia waliingia kweli. So kama unakumbuka kipindi cha kwanza dakika kama ya 11 10 aliguswa Kibabage. Kibabage aliumia leo. Unaona hata leo fitness yake haikuwa sawa sana. Aliumizwa kwa sababu jamaa aliingia miguuni alafu akawa anatumia nguvu. So kipindi cha kwanza Vital'O alitumia nguvu alafu akawa anaugusa mpira, lakini kilichokuwa kilichofanyika sasa, kama uliona Gamondi alikuwa na switch game, akawa anakataa mpira usikae mguuni. Umeona eh? Akawa anasubiri mpira ipigwe. By the end muda kama dakika 27 nao ukabadilika tena. Mchezo ukabadilika, ukawa ni mpira unaotumia mapana ya uwanja. Mpira ulikuwa unatanua sana mapana ya uwanja. Kuna sometimes unakuta hata Aucho leo alikuwa kuna wakati alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwa sababu alikuwa anavuta alafu anatanuka. Sometimes game ikitaka ivute anarudi ndani. Game ikitaka kutanuka anatanuka. Sasa ndio maana ukuta kuna muda mwingi alikuwa anakaa na Kibabage. Kipindi cha pili hata ukiangalia pia ilikuwa na sometimes game ilikuwa inatanuka sana baada ya kuingia.
Tukisalia kwenye kipindi cha kwanza, bao moja lilitosha kumaliza kipindi cha kwanza dakika 45. Wapinzani au Vital'O dhidi ya Yanga walikuwa ni wagumu kiasi gani mpaka Young Africans kusalia na bao moja mpaka kipindi cha kwanza kutamatika?
Ya ndo nakuja sasa kwenye kipengele cha kuwa na kaba sana. Walikuwa na kaba, nini ninaposema nafika miguuni na maanisha walikuwa na kaba sana. Yaani wakiingia wanaingia kabisa yani. Si umeelewa? Kile hali iliwarudisha kidogo washambuliaji wetu na viungo wetu, kwa sababu Chama sio mtu wa kuguswa. Umeelewa? Na nani Duke Abuye kipindi cha pili aliingia, lakini yule aliyofunga goli la kwanza ni nanino Dube alikuwa pia anaogopa, kuna wakati alikuwa anamvaa, si umeelewa? So hivyo ndio ilikuwa vinaleta shida, na hata kipindi cha kwanza ikaisha goli ile moja. Even if wangeingia na approach ile ile ndio ingewasaidia leo wasingefungwa nyingi. Kwa hiyo goli mbili. Lakini walivyotaka kubadilisha na wao wautanue uwanja, hapa ndio walipokuwa wameshindwa. Akaingia Pacome, Pacome anapita njiani. Si umeona? Leo umeona Maxi Nzengeli ametolewa. Sio kama ametolewa kwa sababu gani? Jamaa alikuwa anafika mguuni, Maxi Nzengeli anatembea na mpira. Sasa kutokana na wanaingia anafika miguuni, ilikaa inawapa nafasi ngumu sana. Angeumia kama anatengendelea angeumia kwa kutokana na jamaa anavyocheza.
Kwenye mchezo ambao unafuata, mchezo wa kumaliza, mchezo ambao nyie mtakuwa wenyeji. Maana kwa huu mchezo nyie hamkuwa wenyeji, ingawa kimazingira mlikuwa mko nyumbani.
Kabisa.
Mchezo unaofuata, unaweza ukatupa taswira ya mchezo utakuwa namna gani?
Yeah.
Kama mchezo huu umemalizika hivi, mchezo unaokuja unaweza kuwa ni mwepesi au una ugumu kiasi gani?
Kwanza hapa nitakapoonea huruma Vital'O kwa sababu mechi inayofuata, kwa sababu kwenye mazingira haya leo amefungwa goli 4, maana kwamba kuna goli za ugenini zote. Acha tu ardhi ya Tanzania kwa sababu anachezea Chamazi na ni Tanzania. Lakini kimaandishi ya CAF Vital'O kafungwa ugenini kwao goli 4. Maana sasa akija nyumbani Vital'O ili ya qualify, ili apasa atafute goli 4 na atafute moja la kuongeza. Hapo sasa itampelekea afike na Yanga asifunge. Sasa wakifungwa, wakipata Yanga na Yanga watakuwa press ile game. Watapress wapate goli la kwanza ili wa relax. Lakini nachowaona Yanga sasa hivi watapata goli nyingi zaidi kwa sababu sasa hizi tuna goli la mama na goli la mama ni fedha. Unajua mama ni dhahabu. Goli la mama rais ni fedha. Leo umeona amechukua hela. Kwa maana kwamba watatafuta magoli mengi ili kupata fedha. Na hizi fedha sio kama Yanga wanahitaji zile fedha, no. Wachezaji ile ni motisha, motivation kwa wachezaji. So wachezaji wenyewe watajituma ili mradi hela iingie zaidi ili mambo mengine yaendelee. Najua mpira ni biashara na mpira ni kazi Na mahitaji mengine yanatakiwa yafanyike. Unapopata nafasi kama hiyo, opportunity ya kupata fedha mbali na mshahara, mbali na bonus, so hii ni wakati wa wewe kujiingizia fedha. So watakavyocheza, watacheza kwa sehemu kubwa kwa ajili ya kupata nini? Fedha zipatikane na mahitaji ya familia yaendelee.
Itakuwa si vyema kwa kumalizia tu tumzungumzie Clatous Chota Chama. Leo kaanza kwenye mchezo na amefunga bao. Unataka kuniambia Chama hiki alichokutuonyesha leo kitakuwa kina consistency? Maana hapo mwanzo alisemwa sana kwamba Chama bado hajaonekana akilinki kwenye kikosi cha Yanga.
Ngaba tuzungumze kwa upana sasa kidogo na tuzungumze kimpira, tuache ushabiki, tuzungumze kimpira. Unajua siku yoyote, na hii ndio ipo hivyo kwenye game, mchezaji akitoka timu moja kwenda timu nyingine itampa muda kwanza, inampa muda, alafu ikishampa muda kwa mchezaji anabidi aanze kuingia ku match team. Chama, watu wanasema mchezaji mbaya, sio kweli. Chama ametoka Simba, Simba ambayo ilikuwa inatengenezwa mashambulizi yoyote ya goli Chama yanaanzia kwake. Nitakurudisha nyuma kidogo, Chama wana Simba anapata goli 4, alikuwa anacheza na wapo wale wa wakina nani Chikwende sijui nani walikuwa wanacheza nao. Simba alipata goli, goli zote zilikuwa zinatengenezwa zilikuwa zinaanzia kwa Chama. Hata katika ligi yetu mpira wowote ule wa goli linaanzia kwake, even if tu imepita sehemu nyingine hapo sawa, lakini Chama ndo creative wa magoli. Kwa maana hiyo timu ilikuwa inatengenezwa kupitia Chama. Leo amekuja Yanga, Yanga haiangalii mchezaji mmoja kwanza, inaangalia njia za mpira. Umeelewa sasa hapo? Hapo ndo tunachambua sasa mpira. Chama amekuja, njia za mpira za Yanga ni mbio, yani touch speed. Touch speed. Ndio goli alifungwa Simba. Nilikuwa kipindi kile kama watu watakuwa wanaangalia wameona hiyo. Sasa kwa maana hiyo Yanga, yani Chama alivyokuja amekutana na mpira wa mbio. Hii kidogo itampa wakati mgumu. Ndio maana unaona sasa hivi Chama anafanya mazoezi sana ya speed. Angalia hata mazoezini Chama anatumia muda mwingi kufanya mazoezi ya speed. Anafanya mazoezi ya ziada sana. Hii anataka kumatch na mfumo wa timu jinsi ulivyo. So hapa lazima itampa muda. Hawezi kuingia tu moja kwa moja, lazima taanza kidogo kidogo. Kuna mtu kama Pacome, Pacome alivyokuja alikuwa anachezesha dakika 10, dakika 5. Kwa sababu gani? Alikuwa amekuja na mfumo wake, akawa anapewa taarifa za Yanga tunachezaje. Sasa hivi tumebadilisha mfumo, tunacheza mpira ambao wa njia zinafanya kazi. Na leo ukiona goli zote zilizopatikana, umeona jinsi alivyofunga. Alifunga kwa sababu space zilikuwa zimefanyaje? Zimepatikana na akascore. Sasa hii kufunga inatokana na atafunga, of course atafunga sana kwa sababu ya aina ya timu inavyocheza. Na sasa hivi tunajaribu kuweza kumzunguka ili kumtoa zile stress. Sasa hivi atakuwa na stress kweli, lakini timu inamzunguka. Dube anamzunguka, Pacome anamzunguka, Aziz Ki pia anapoingia anamzunguka. Hii inampa creativity. Atafunga na atafanya vizuri, lakini kidogo kidogo. Tuchukue muda, atachukua muda. Hawezi kuja tu ghafla bin vupu akwambia nitaanza kwenda kuanza. Hiyo ni kitu kingine. Nani Abuya, simuona ni mchezaji mzuri na leo amecheza vizuri. Timu ilikuwa inabana, alikuja kuifungua mapana ya uwanja na goli zikapatikana pia. Lakini kwa sababu gani? Ya Duke Abuya ana uwezo kwenda mbio, ana uwezo wa speed, ana uwezo wa press, ana uwezo wa kukaba. Ndio maana unakuta Duke Abuya ni mechi nyingi atacheza. Anacheza kwa sababu ya mfumo haujamsumbua sana ku adapt. Tofauti na Chama ambaye timu alikuwa anatengenezewa mashambulizi anatengenezewa yeye. Kama timu iende kwa taratibu, itaenda kwa taratibu, kitatemea njia za mpira zitakavyomfuata. Lakini huku kidogo kuna utofauti. Sasa hii inabidi niwatoe wapenzi wa mpira hofu kwamba Chama amezeeka. No, sio amezeeka. Ni ana mechi taratibu kuingia katika mfumo wa Gamondi. Sio, umeelewa? Kila timu ina mfumo wake. Kila timu ina mfumo wake na kila kocha ana mfumo wake. You see, hii pia nitakupa uwanda mkidogo kwa wenzetu wa Simba ili wasiumize sana kichwa. Simba nitawaambia, ila kwa sababu tunaongelea habari za Yanga tutazifunga, alafu tutapokuja kuongelea habari za Simba nitakupa kwa nini wao wanateseka wapi na kwa nini mashabiki wao wanateseka au kwa nini viongozi wanachanganyana.
Nadhani hiyo itakuwa ni vyema zaidi. Swala hilo tutakuja kulizungumza tukiwa studio zetu kule za Makini TV.
Karibu, na haina shida, nitakuja nitazungumza pia.
Ya, sawa, kwa leo naomba tuishie hapa. Wakati mwingine pia tukipata nafasi tutazungumza zaidi.
Basi mimi nishukuru sana na pia niwapongeze Makini TV, mnafanya vizuri, right? Na unajua kila mtu anaweza kusema kwa nini iko hivi iko hivi iko hivi. Like kama naona leo nimeshikwa na watu wengi sana. Nilikuwa nimeweka energy kubwa sana.
Vijana ambao wanataka kuinua, na hii ni michezo na vizuri kubwa sana, na nyinyi mnafanya vizuri. I think Mwenyezi Mungu akiwasaidia mtafika pazuri na tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana kaka, asante sana.
Asante sana brother.
Huyo alikuwa ni football analysis kama jinsi ambavyo amejitambulisha kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ya fainali. Tulizungumza naye kule, alituonyesha namna jinsi gani anavyofahamu soka, jinsi gani ambavyo anaweza kulichambua soka kiufundi, anaweza kulichambua soka kwa undani zaidi, na yeye akiwa tu ni shabiki. Hii ndio inaonyesha mpira wa Tanzania umekuwa kwa kiasi gani. Mpira unakuwa kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Mashabiki wenyewe wanaongeza uelewa wa namna ambavyo wanaizungumzia football, wanavyozungumzia mchezo wa mpira wa miguu. Kutoka Makini TV hatuna la ziada. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera Medadius Mandolo. Lakini itakuwa sio vema nisipokukumbusha mchezo wa leo, mchezo wa awali wa kombe la mabingwa la Afrika. Mbabe ametoka ni Young Africans, ameshinda bao 4-0 dhidi ya Waburundi, dhidi ya timu kutokea kule Burundi, timu ya Vital'O au Vital'O. Ndio mchezo umetamatika kama hivyo. Sina la ziada, tukusihi uendelee kutazama matangazo yetu pia. Ili jinsi ya kupata taarifa zetu inabidi usubscribe, ulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.